Saidia kumwambia jirani yako, tafuta sana amani ya moyo wako kwa gharama badala ya kulipa mabaya. Kwa mara nyingine tena mwambie, tafuta sana amani ya moyo wako kwa gharama badala ya kulipa mabaya. Kuna watu wengi wanapitia nyakati ngumu sana za kuumizwa na watu mbalimbali katika maisha yao. Nyakati za kuumizwa na watu wa karibu mno. Nyakati za kuumizwa na watu wasiokuwa wa karibu na wewe. Lakini nyakati za kuumizwa na watu waliopo kwenye familia yako, lakini nyakati za kuumizwa na watu walioko nje ya familia yako. Wengine wanapitia nyakati za kuumizwa na wanawake, na wengine wanapitia nyakati za kuumizwa na wanaume, na wengine wanapitia nyakati za kuumizwa na watoto waliowazaa wenyewe. Lakini wengine wanapitia nyakati za kuumizwa na wazazi waliowazaa wenyewe. Si hivyo tu, wengine wanapitia nyakati za kuumizwa na wafanyakazi wenzao, na wengine wanapitia nyakati za kuumizwa na mabosi waliowaajiri. Nyakati hizi zote si nyakati salama na nzuri kwa anayeumizwa. Nyakati hizi za kuumizwa ni nyakati ngumu, asikwambie mtu, kwa sababu ni nyakati ambazo zinazalisha huzuni baada ya kuumizwa. Ni nyakati zinazozalisha uchungu baada ya kuumizwa. Lakini si hivyo tu, ni nyakati zinazozalisha kilio kisichoweza kukoma kila unapokumbuka ulivyoumizwa. Lakini ni nyakati za masikitiko sana, simanzi na kutamani kulipa kisasi, na moyo ukaghadhibika na kukosa furaha. Mungu atuhurumie sana. Kwa nini utokee hivi? Kwa sababu unakumbuka mema uliyoyatenda, ukitarajia yale mema uliyoyatenda utalipwa mema, na mwisho wake unaishia kulipwa mabaya ambayo hukuyatarajia. Kwa mtu ambaye hukumtarajia, kwa mtu ambaye hukumdhani, kwa mtu ambaye hukumfikiria hata kumweka katika mawazo yako kwamba huyu anaweza nifanyia hivi, lakini kumbe usiyemjua ndiye. Hapa ndipo ambako mtu wanazalisha moyo mgumu na kusema hapa liwalo na liwe, nalipa kisasi. Hapa ndipo ambapo mtu husema ama zangu ama zake kwa wale walioko duniani. Hapa ndipo ambako kwa wengine wateule Huwa wanaamua kabisa kuto kuongea na watu wengine. Kwa nini? Malipo yamekuwa tofauti na matarajio. Kwa nini? Tumevaa mwili wa nyama, hatujavaa mwili wa malaika. Tunaweza kuumia, tunaweza kujeruhiwa na tukajeruhika vizuri sana. Haijalishi wewe ni nani, haijalishi ni mchungaji, haijalishi ni askofu, haijalishi ni mtume, haijalishi ni nabii, haijalishi ni rais, haijalishi ni kiongozi yoyote, mfalme, haijalishi ni nani, amebeba mwili wa nyama unaoweza kujeruhika vizuri sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini pamoja na hayo yote utakaokutana nayo, pamoja na hayo yote atakayotendewa kwenye maisha yako, usimlipe mtu aliyekufanyia mabaya mabaya. Usimlipe mabaya mtu aliyekufanyia mabaya.